Dhambi kwake Yesu, Yesu. Hey, Baba ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, hey, Baba mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu kwake Yesu. Yesu na Bwana mwamba ni salama, ndiye mwamba ni simama kwake Yesu, kwake Yesu, Yesu. Hapo ndipo kwenye mwamba imara ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu, Yesu. Hey, Baba mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye oh, kwake Yesu, Yesu nasimama salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu, ndiye mwamba. Simama kwake Yesu, hakuna kwingine kwa kusimama. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi kwake Yesu. Hey, Baba mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba kwake Yesu. Hey, Bwana Yahweh, yeah. Oh, nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele kwake Yesu. Ye Baba, Yesu, oh Bwana, oh kwake Yesu, ye Yahweh, ye Bwana, ye Baba, oh kwake Yesu, ye nasimama, ye Baba, ye Baba. Popote ulipo mwambie Yesu asante kwa sababu ya wema wako. Nyosha mikono yako juu mpendwa. Toa shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa sababu ya uzima. Bwana Yesu asante. Tunaliinua jina lako Bwana. Kila wakati tunakutukuza kwa sababu wewe ni mkuu. Kwake Yesu Bwana tunasimama kwa sababu hapo ndipo kwenye mwamba wa uzima, mwamba wa neema, mwamba wa baraka na mwamba wa amani na mwamba wa salama. Asante mfalme wa amani, wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Pewa sifa na utukufu asubuhi ya leo Bwana. Baba, katika mwamba wako tuko salama. Tunasimama Baba kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe Bwana, upewe sifa.
Na utukufu, maana unastahili. Sante Yesu, sante Bwana kwa neema yako Bwana. Sante Baba. Haleluya.
Ikiwa wewe umechagua kumuishia Mungu moyoni mwako na una hakika kwa Yesu mwanawe kwamba hayuko kaburini tena, yuko hai, basi simama hapo hapo, usiondoke hapo hapo.
If you've chosen to worship God in your heart and you are certain in Jesus' Son that is no longer in the tomb, he is alive. So stand right there. Don't depart from that area.
Hata ukachelewa mema, kesho yatakuja kwako.
Even if you are led to good things, tomorrow they'll come unto you.
Uwe na hakika moyoni mwako, si kwa mumeo wala si kwa mkeo wala si kwa baba wala si kwa mama.
Be certain in your heart, not to your husband, your wife, your father, your mother.
Kuokoka ni kuchagua kwa mtu nafsini mwake,
Salvation is a personal choice.
na usimame hapo na uamini kwamba Mungu Baba alimtoa Yesu mwanawe, Kristo Yesu mwana wa Mungu, akaja chini ya jua, akafedheheshwa, mwisho akamwaga damu kwa ajili ya wokovu wangu.
And you stand right there. And you believe then that God the Father gave his only Son, Christ Jesus, the Son of God. He came under the sun. He was dismayed. Later on, he shed the blood for the sake of my salvation.
Alipigwa, kwa kupigwa kwake tupate uzima.
He was striped. Through his stripes to get the life.
Hati ya hatia ya dhambi iliyoandikwa kutushitaki mbele za Mungu, yeye aliifuta na kuigongomea msalabani, akasema imekwisha.
The handwriting of ordinances that was written to accuse us before God, he erased and nailed on the cross. He said it's finished.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ujaliwe kuamini hivyo ndani ya nafsi yako, si kwa mwingine, si kwa baba, hata kwa mama, wala kwa mhubiri wako.
Be enabled to believe that way. Down in your soul, not in somebody's soul, not in your father or your mother, or in your preacher, you yourself believe that way.
Wewe uamini hivyo, hata kama kuna mabaya gani, hiyo hakika yako hiyo na hiyo imani yako hiyo ndani ya moyo wako, kesho utaona Mungu amefanya kazi.
Even if there's any evil with you, your certainty and the faith you have in your heart, tomorrow you'll see God something.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respect of persons.
Ndio baba missionary alikuwa hapa akisema kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
That's why our father missionary was here saying, lateness to get good things doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you haven't missed.
Kwa hivyo usikate tamaa.
So don't despair.
Haleluya.
Hallelujah.
Lile gumu lilete kwa wandugu.
Any difficulty bring to brethren.
Mimi hapa siamini, mimi hapa siwezi.
I don't believe here and I don't believe here.
Kuokoka ni kuchagua kwako mwenyewe.
Salvation is your own choice.
Umechelewa, si kwamba umekosa.
You are late, not that you've missed.
Angalia waliopata walipita na njia gani?
Look at those who received. Which way did they go by?
Waliongozekaje?
How are they guided?
Walitubuje?
How do they repent?
Walimtumikia Mungu vipi?
How do they serve God?
Walikaa kanisani vipi?
How do they stay in church?
Jifunze hayo mema.
Learn that God.
Tena akasema, mimi niko hapa, ninyi hamnisikii, lakini mgeni atakuja mtamsikia.
Again he said, I'm here, you don't listen unto me, but a visitor will come, you listen unto him.
Alikuwa akizungumza hapa, mimi nawahubiria ninyi hamsikii, lakini yuko mgeni atakuja, ninyi mtampokea.
He used to say that way. I preach to you, don't listen unto me. Today, a visitor will come, you'll receive him.
Mgeni atakuja mtampokea.
A visitor will come, you'll receive him.
Baba alikuwa akihubiri hivyo.
Our father used to preach that way.
Ndio utaona moyo wa mwanadamu ni rahisi kujifunza ya ugenini.
That's why a human being's heart is very easy to learn the strange issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe ngoje pale pale kutokezee mtu na mazingaombwe yake tu.
Just wait. Want to come with the drama outside here.
Ni mgeni huyo, utaona watu wamejaa wa kuokoka, wasio wa kuokoka, wako hapo hapo.
This is a visitor. You'll see people crowded there. Those who are saved, those who are not saved, they are right there.
Nashangaa na hawa.
You are surprised with these people.
Na injili ikihubiriwa hawa hapo hapo.
When the gospel is ministered, they are not found.
Lakini mageni utaona wamejazana hapo.
But drama, they are there full and watching.
Haleluya.
Hallelujah.
Mageni wanajazana nayo hapa.
They are full of the foreign issues.
Lakini yale ya kuokoa, shetani anafanya watu wasiyapokee haraka,
But those to save, the devil makes people not to receive them.
waione magumu.
They find them difficult.
Kwa hivyo wewe uliye hapa, wewe uliye mbali,
So, you is here and that one who is outside there.
usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Mwamini Mungu na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu,
Believe in God and his Son Jesus Christ, our Lord,
aliyeshinda mauti, aliyetoka kaburini na akasema imekwisha.
who overcame death, who came out of the tomb, and he said it's finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko hai pamoja nasi.
He is alive together with us.
Anasema kila atakayenikiri kuwa Bwana kwa kinywa chake na kuamini moyoni mwake kwamba Mungu alinifufua kutoka wafu, huyo nitamuokoa.
He says, whosoever will confess me that I am the Lord by his mouth and believe in his heart that God raised me from death, I'll save that person.
Kila akirie, yeye hana upendeleo, yeye hana upendeleo.
Everybody will confess. He's no respect of persons. He is no respect of persons.
Kila akirie kwamba Yesu ni Bwana ndani ya moyo wake, si kwa mume wala si kwa mke, si kwa baba wala si kwa mhubiri wako, wewe mwenyewe ujaliwe kuamini Yesu ni Bwana.
Whosoever confesses Jesus the Lord in his heart, not to the husband or the wife, not to the father or the mother, not to your preacher, yourself. Be enabled to believe Jesus is the Lord.
Dhiki iko, lakini ujaliwe kuamini Yesu ni Bwana.
There's tribulation, but believe Jesus the Lord.
Anasema mtu huyo nitamuokoa,
He says, I'll save that person.
naye hana upendeleo.
And it's no respect of persons.
Kornelio akachagua yeye, ni taifa nyonge, lakini akachagua, akachagua, akachagua taifa nyonge, lakini akachagua
Cornelius chose. A very inferior nation, but he chose. He chose. He chose a very inferior nation, but he made a choice to get out from his own culture and his brethren.
kutoka kwa tabia zao za ndugu zake, akachagua kumcha Mungu.
He chose to worship God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inasemekana alikuwa ametoka kwa taifa nyonge, lakini akachagua yeye kumcha Bwana.
It's said he came from a very inferior nation, but he made a choice, him to fear the Lord.
Akachagua kumcha Bwana.
He chose to fear the Lord.
Akachagua kumcha Bwana.
He chose to fear the Lord.
Kuwapa watu sadaka na maombi.
Giving people alms and prayers.
Kuwapa watu sadaka na maombi.
Giving people alms and prayers.
Kuwapa watu sadaka, maana amehakikishiwa hili ni la Mungu hili.
Giving people alms because he has been made to believe this is of God. He has been made to believe this is of God.
Amehakikishiwa hili ni la Mungu.
He has not seen him in many areas, in his home, but he has been made to believe this is of God.
Hajamuona kwa mengi nyumbani mwake, lakini amehakikishiwa hili ni la Mungu. Hakuenda kushoto wala kulia, akayafanya hayo, kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu, kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
He never wavered either. He followed that. Giving people alms and praying to God. Giving people alms and praying to God.
Akaitwa mcha Mungu, yeye na nyumba yake.
He was called a God-fearing person. Him with his house.
Alichagua yeye.
He made a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akaonekana kwake.
God was seen in him.
Mungu hakuonekana au alionekana kwake?
Was God seen or not seen in him?
Alionekana kwake.
He was seen in him.
Hata watu wa Mungu wamekataa, sisi hatuwezi enda kwa nyumba ya mtu kama yule.
The men of God had rejected. We could not visit such a house.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu wamekataa.
The men of God have refused.
Petro anasema mimi tangu kuzaliwa, mimi tangu kuzaliwa.
Peter says, from the time I was born, from the time I was born, he is told, you mean from the time you are born?
Anaambiwa wewe tangu kuzaliwa hujakula vitu vinyonge kama hivyo.
Haven't you eaten such feeble things like this one?
Haya leo utakula, maana mimi Mungu nimesema.
So today you will eat because I, God, have said.
Haleluya.
Hallelujah.
Enda kwa huyo mtu, ni mnyonge kweli, lakini mimi nimesikia maombi yake na sadaka zake.
Go to that man. He is weak truly, but I've heard his prayers and his sacrifices.
Enda.
Go unto him.
Petro akaenda, maana aliyesema ni Bwana kubwa Yesu Kristo Bwana wangu,
Peter went, because whoever said is the Master, Jesus Christ, my Lord.
na yeye anapenda Mungu.
And he loves God.
Kwa nini nikatae?
Why should I not go?
Akaacha lake kwamba hatuwezi kuhubiria taifa hilo,
He forsook his own, that we can't preach to this inferior nation.
maana naye amechagua kumtii Mungu.
Because him too has chosen to obey God.
Akaenda.
He went.
Aliapa sitakanyaga nyumba ya kabila yake na Kornelio,
He sweared, I'll never step where Cornelius comes from.
lakini kwa neno la Bwana Yesu na kwa amri ya Bwana Yesu akaenda.
But by the word of the Lord Jesus and by the command of the Lord Jesus, he went.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema hodi, karibishwa.
He knocked in his place. He was welcomed there.
Ni nini?
What is it?
Nimeona maono saa 6 za mchana nikiwa katika maombi.
Okay, I've seen the vision. Midday, in prayers,
Bwana akanambia tuma watu huko Yafa huko, kuna mtu atakuja kuambia la kufanya.
the Lord told me, send people to Joppa. There's one who will come and tell you something else to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, akafundishwa, akafundishwa.
Okay. He was taught. He was taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokoka.
Then he was saved.
Akaokoka na yale ambayo alikuwa hajaokolewa nayo.
He was saved from the issues he was not saved from.
Akaokolewa na yale ambayo hajaokolewa nayo.
He was saved from the issues he wasn't saved from.
Huna mbele wala nyuma kweli, lakini uchague neno kumtumikia Mungu, maana ndiyo njia ya kutoka kwa maskini.
You are totally destitute truly, but you make a choice, the word is serving God. Because that is the way to get out of poverty.
Zaka na dhabihu na kushiriki kazi za Mungu.
Tithe offerings and fellowshipping in the work of God.
Hata watu wasemeje, hata watu wakatae, wewe useme mimi nachagua hili.
Whatever people will say, however people reject, you say, I've chosen this one here.
Mungu anasema si dhalimu hata asahau kazi ya mtu.
God says it's not unjust to forget somebody's work.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho Mungu ameonekana kwa njia zako, kwa kazi zako.
You'll see tomorrow, God is seen in your ways, in your works.
Kwa hivyo muishi humu
So stay here,
watu mliochagua.
people with a choice.
Haleluya.
Hallelujah.